Siku zote KG kuja hapa na kusema kwamba kuna tofauti kubwa kati ya Uislamu na Muislamu. Sasa Waislamu wa jiji la Mombasa 001 Kenya wamepata mchambo ambao wanaostahili, na yote hino imeletwa baada ya kwamba kuna mzee mmoja ambaye alienda kwenye Masjid Musa pale, ni moja ya msikiti mkubwa ndani ya Mombasa, na hivyo basi akaiba viatu ama akachukua viatu, ama wale watu waliokuwa wanaswali pale ndani walipokuwa wamemaliza ile swala yao, walipokuwa wametoka wakashtukizia ya kwamba kuna mzee pale ameiba viatu, na hivyo basi kitendo ambacho yule mzee alichofanyiwa ni kuwekwa pilipili ama kulishwa pilipili kwa lazima na kurekodiwa video ambayo mimi siwezi nikaiweka hapa. Sasa kwa sababu ya hilo jambo limeonekana kambe kama sasa wale Waislamu na sio Uislamu wametia aibu Uislamu. Sasa nitakuachia hino video dada yetu hapa kutoka 001 uweze kusikiliza mchambo mzima ambao alikuwa yuwapasha na kuambia ukweli halisi ulivyo.
Kisa cha Masjid Musa cha Muislamu ambaye hanajua maana ya Uislamu kinavunja moyo. Kisa cha Masjid Musa cha ule mzee ambaye ameiba viatu. Yule mzee akaiba viatu, vile mlivyomdhalilisha, mkamtia pilipili mdomoni, mkafanya nini? Wallahi, inaoneshana vile Waislamu imani zetu zimepungua, na kweli tuko katika dunia ya akhiri zamani. Kuna Waislamu na Uislamu. Uislamu ni dini ya Allah ambayo imekamilika. Waislamu ni binadamu wenye mapungufu. Na katika dini yetu kuna kisa tulitolewa madrasa, kuna sahaba ambaye alisema ukimpata mtu anafanya kitu fulani, ana tabia fulani, kabla hujamjudge, kabla hujamwadhibu ama ukachukua kitu ukaanza kumwadhibu, kaa ujue kwa nini yeye kafanya vile na kwa nini yeye amekuwa na tabia kama ile. Lakini nyinyi badala mumemwona mzee tena alisema katika ile video kwamba mimi niko na shida fulani, hamukumsikiza, hamumkamkalisha chini, mumemdhalilisha ule mzee. Ana watoto, ana ndugu, ana watoto wake, munawatakia nini wale watoto wake baadaye? Kumbuka ile ni famili nzima munayoharibu. Hicho ni kitu cha kwanza. Na kama ni Waislamu, mambo ya kustiriana ni mambo kama haya. Muiteni chini mumkalishe. Sasa nyinyi leo hii mtu akija akikojoa msikitini, kama vile Mtume alimwona mtu sallallahu alaihi wasallam, mtu amekojoa msikitini, si nyinyi mtaua mtu akikojoa msikitini? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema muacheni amalize kukojoa. Alafu ile siku akaenda akiwa na fahamu zake, alikuja kuslimu because Islam it's about having mercy for other people, feeling their pain and understanding them. That is Islam. Lakini saa hizi munaashiria vile mumekuwa wajahilia. Wallahi, ile wakati tulikuwa tunaambiwa sisi na wenzetu tutatofautiana kwa shahada, saa hii ndo karne ambayo tunatofautiana kwa shahada. Na swali nataka kuuliza, ni watu wangapi, Waislamu wangapi wanafanya mambo machafu machafu na ni majirani zenu na mnawastiri? Mwamkumbuka ule mzee aliuawa wa Kisauni Mwandoni, ambao walikuwa wanauza cocaine? Hakuna mtu amjui, mwamjua aliyekutikana ameuawa akatupiwa nguo huko. Familia yake mwaijua, Kisauni anauza unga mpaka leo, mke wake wauza cocaine mpaka leo watu wanauza cocaine Kisauni. Majirani zenu wanauza unga, watoto wao wanauza unga, watoto wetu wanavuta, watoto wetu wanakuwa mateja, watoto wa kike wa kiume hawajulikani, ni majirani zenu. Watoto wa majirani zetu wanakata watoto mapanga, wanaua, wakifanywa wanateremsha, na majirani wanajua pale kuna mtoto aliua mtu fulani, pale kuna kijana ana rape, pale kuna hii. Lakini Waislamu mnaojiita Waislamu, japokuwa si wowote, lakini walooza saizi sisi tuko wengi, wamestiri. Kama munastiri mambo makubwa makubwa yanayoharibu jamii, si nyinyi munaostiri wanasiasa ambao wanajua munauziwa unga, munafanya nini eh? Lakini hao wanasiasa wakifanya mambo mabaya, munaenda munaanza kuwatetea na munajua hawa ndo wanaotuharibia jamii. Mulishindwa kumstiri yule mzee, kama munastiri watu wanauza unga katika mitaa yenu, wanauza cocaine katika mitaa yenu eh? Munastiri mpaka wauaji katika mitaa yenu, mulishindwa kumstiri huyu mzee. Wallahi ni aibu. Aib, I'm very ashamed to see this kind of acts in the religion we call religion of peace. Huyo mzee ameiba viatu, mulikuwa mafahamu muite babangu, mbona watudhalilisha babangu eh? Na kama ameiba hapo, msiseme ni siku za mwizi ni 40. Yule ni mtu mzima, na kama angekuwa anaiba tangu ujana wake angejulikana ni mwizi, lakini mngemuita mkamkalisha chini, mkampa maji ya baridi hakanywa.
Mkamwangalia kama ana njaa, mkampa akala. Halafu sasa ndo mkamuuliza, babangu, mbona umeiba viatu? Shida ni nini babangu? Mbona unakuwa hivi? Mbona unautia Uislamu aibu? Mbona unatutia Waislamu aibu? Ni nini shida gani tukusaidie? Masjidi Musa ina imamu, ina watu ndani wankuja kuswali. Nyinyi mlokwenda kumsujudia Allah ile time mpaka ule mzee akaiba msikitini, ile ndiyo adhabu mlikuwa mnataka ule mzee apewe. Kweli jamanini, mnaokwenda misikitini kuswali nyinyi ni Waislamu ama ni majambazi? Kwa sababu ile tabia mimi nimeiona Masjidi Musa, ule mzee akidhalilishwa, ile tabia si ya Kiislamu, ile ni tabia ya kishenzi. Ile si tabia ya mtu ambaye anatoka msikitini kumsujudia Allah. Ile sio tabia ya Muislamu kabisa. Muislamu hafai kuwa hivyo. Waislamu tunafanywa mangapi? Lakini tunavumilia na tunaendelea na tunasahau na tunaendelea kuishi na ndugu zetu vizuri. Kuna zaidi ya Waislamu wa Palestina vile wamedhalilishwa, lakini kesho kesho kutwa watasahau. Ndio kadri ya Allah, wataanza kuishi na wenzao vizuri, na huo ndio ujinga wetu. Lakini leo inakuwaje nyinyi mnafanya mambo kama yale? Wallahi ni aibu, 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 tena ni aibu mbaya. Sasa leo huyo mzee ameiba viatu tu vya shilingi 600, 900, mumemdhalilisha hivyo, eh? Kesho ukikutana na Muislamu mwenzako yuwafanya mabaya, utaweza kumkanya kweli na ukamstiria aibu yake kweli, eh? Jamani, makubwa makubwa munastiri, munafunga midomo, munasila. Mm? Mbona wengine hamwachukulii video mkawatia aibu? Wake zenu hao huku wana vyama vya miraa na migukaa wakilala na vibenteni. Na wewe mke wako anatoka asubuhi nyumbani anakukujia nyumbani asubuhi, anatoka jioni. Wana chama cha miraa, maasi juu ya maasi. Mbona hamutengezi video mkawatoa? Mbona hamutengezi video mkasema wake zenu ni waizi? Mbona hamutengezi video mkasema ndugu zenu wanauza cocaine? Mbona hamutengezi video mkasema ndugu zenu wameshikana na mataikuni? Mbona hamutengezi video mkasema watoto wenu wanavodhalilisha watoto wa watu kwa sababu wanakaa karibu na wanasiasa? Mbona hamusemi? Wallahi aib. Aib. Jamani, ni akhiri zaman. Tumuombeni Allah na tumwogopeni Allah. Jamanini, ni makosa sana. Mimi mwenyewe nimekutana na mambo mangapi ya aibu, lakini siwezi post mambo ya mtu. Nitakwambia nikishashikwa ndo kukuambia, ukikataa kufanya shauri yako, mambo yako. Lakini ukija kwa media ukifanya mambo ambayo eleweki, tutakukosoa tu, na mimi mtazidi kunichukia tu. Lakini my friend, Waislamu wa saa hizi asilimia kubwa, tukaeni kwa mizani tujipime. Tuache kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam midomoni na ndani ya nafsi mtume wetu hayuko. Because ukitaka kuwa Muislamu chukua shahada. But if you want to live every day as a Muslim, practice the behavior of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi Aisha, bi Khadija and everyone. Those they are an example for us to live. At least you cannot get all of them kwa sababu hii dunia saizi ni mbaya, but practice one or two, three behaviors from them, because the life of Rasulullah is an example of how we are supposed to live in this planet. And no matter how hard Iblis comes closer, try to maintain some qualities from the Rasulullah teachings. Aibu sana kuona Waislamu mnafanya tabia hiyo. Wallahi, watoto wa huo mzee saizi wakipita barabarani, aibu. Watoto wa huyo fulani, mungeenda at least mkazungumza na huyo mzee, alafu mkaenda kwa familia yake mkajua problem ni ipi. Islam, the deen of peace, alhamdulillah. But the people themselves sometimes you stink, you stink. Wallahi, mnatutukanisha kwa mambo yenu ya kishenzi shenzi haya.